أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Yana tulisimama katika kuzieleza zile hadi za Kiislamu, kwa maana yale madhambi ambayo kwamba anapofanya Muislamu, tabani ikiwa kuna utawala wa Kiislamu, si yoyote tu ainukao akaipigia watu hadi, lazima kuwe kutakuwa na dola. Tukanena hadi zimezoelezwa ni 10, na katika hizi 10, 4 zimeelezwa wazi katika Qur'ani, 6 ziko katika hadithi. Tukaeleza ya kwanza ni haddu zina, imeelezwa kwenye Qur'ani. Ya pili ni haddul qadhfi, kumsingizia mtu usiwe na ushahidi, kupigwa mbati. Ya tatu ni haddul muharib, wale ambao huleta ufisadi, kuua watu ovyo, kukata barabara. Ya nne ni haddul sariqa, ambayo iko wazi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia sariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, wakateni mikono yao. Ya tano tukainena haiko wazi kwenye Qur'ani, lakini iko katika riwayat, nayo ni haddul irtidad, yani Muislamu akartadi akatoka katika dini, pigwa hadi, na hadi yake ni kuuawa. Ya sita tulieleza, au ndio tutataka tuieleze leo, ni haddu shurbil khamr, hadi ya kunwa tembo au utumiaji wa ulevi aina yoyote, ingawa yenyewe imekuja kwenye kunwa tembo. Taban, hadi ya kupigwa mtu kunwa tembo hakuna kwenye Qur'ani, haiko, huwezi kupata aya katika Qur'ani. Utapata aya zinazozungumza tu sinwe tembo, tembo ni kitu kiovu, kulishambulia tembo, lakini huwezi kupata kwenye Qur'ani aya yaeleza mathalan mtu akinwa tembo aadhibiwe adhabu fulani, hakuna. Maelezo tu ni katika madhambi makubwa. Hadi ya mnywaji tembo utaipata katika hadithi nyingi sana. Mathalan hadithi aliyopokewa Buraid ibn Muawiya, ambaye amempokea al-Imam Sadiq alayhi salam, akinena, nimeona katika baadhi ya zitabu za Imam Ali ameandika maneno haya, anena inna fi kitabi Ali yudhrabu sharibu al-khamri 80 wa sharibu an-nabidhi 80. Nimeona katika baadhi ya zitabu za Imam Ali, Imam Sadiq anena imeandikwa kwamba mnywaji tembo hupigwa mbati 80. Sasa iwe ni khamri au iwe ni nabidhi. Sababu haya ni maina ya matembo tofauti mbalimbali, lakini finatija yote ni tembo. Sababu khamri Kiarabu ni lile linalotokolewa kutoka kwenye zabibu, ndio huitwa khamri. Ama nabidh hutolewa kwenye tende, au wengine hunena hutolewa hata kwenye wisha na nini.
Na matunda mengine. Lakini fi natija, khamri na nabidh zote hizi ni tembo ambalo linaleza. Kwa hivyo Imam Ali katika hadithi anayopokewa nena yudhrabu sharibul khamri 80 jalda wa sharibu nabidhi 80, pigwa mbati 80. Na nafikiri sina haja ya kueleza kwa urefu matatizo ya ulevi katika jamii na kwa nini Uislamu utukue hatua kali sampuli hizi, kama maneno nilikuwa nikieleza yana. Yani leo Uislamu waangalia ulevi kwa lugha ya Kiislamu ni ummul maasi, mama wa maasia, ambao mtu akilewa ataanda na dhambi moya atamaliza na madhambi makumi. Atakuna tembo haifahamu tena, atazini, atafanya uchafu aina yoyote, atapigana, ataua. Zote utakuta ufunguo wa maasia, ufunguo wa madhambi ni kwa sababu kukosa akili. Ndio ile maana ya iskar, kullu muskirin haram, kila chenye kuleza. Iskar katika lugha ya Kiarabu ni kila kitu ambacho champokonya mtu uwezo wake, ile IQ yake ya akili kufanya kazi, apokonywa, atoka kwenye control, akawa sasa hufanya mambo msobe msobe, hana tena kitu kinachomuongoza kwenda. Sasa pale aweza kufanya jambo lolote. Ndio Mwenyezi Mungu akawa atatukataza hili, na tutaambiwa katika hadithi kullu muskirin haram, zote zenye kuleza, sababu si lazima liwe tembo peke yake. Bangi yaleza, muhadirati hizi, drugs hizi zote, ni brown sugar, ni kokeni, zote zinaingia katika nini? Muskirati, sababu zampokonya mtu uwezo wa akili yake ya kufikiri kisawasawa, na akawa ataweza kufanya jambo lolote. Na ndio Uislamu ukaja ukakataza zitu, kwa sababu ndugu zangu, mbali na kuangalia mambo mengine, hakuna kitu kitakatifu katika dini alichokiumba Mwenyezi Mungu kama akili. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu alomtunuku mwanadamu kama akili. Paka mwenyewe Mwenyezi Mungu katika hadithi maarufu, hadithi al-Qudsi, anena alipoiumba akili, alipoiumba ile akili aliiambia aqbil fa aqbala, thumma qala lahu adbir fa adbara. Yani aliiita akili ikaenda kwa Mwenyezi Mungu, kisha akaiambia nenda, ikaondoka. Kisha Mwenyezi Mungu akaapa akanena fa izzati wa jalali, na apa kwa izi yangu na utisho wangu. Yani Mwenyezi Mungu aapa mwenyewe anena fa izzati wa jalali ma khalaqtu khalqan, sijaumba kiumbe bora na kitakatifu kama wewe. Aiambia akili, siyaumba kiumbe kitakatifu, kiumbe ambacho nakithamini kama wewe. Kwa ajili yako wewe ndio mmetumiliza mitume, kwa ajili yako wewe, aiambia akili, ndio nimeleta sheria, ndio nimeteremsha zitabu, teremsha Qur'ani, Taurati, Injili, Zaburi, hizi zote na mitumi wote niliowatumiliza ni kwa sababu gani? Sababu ya wewe akili. Na kwa ajili yako wewe ndio amuru wa anha, ndio naamrisha, yani natoa sharia na ndio nakataza. Na kwa ajili yako wewe ndio uthibu wa uaqib, ndio nitatia watu peponi na ndio nitatia watu motoni, kwa sababu ya akili. Sasa hiki ndiko chombo ambacho neema alitupa Mungu, ndicho chombo ambacho chatofautisha sisi na wanyama. Wa ila hakuna kitu kingine chochote anachokimiliki mwanadamu ambacho aweza kujivunia nacho. Hakuna, Sheikh. Chochote unachoweza kukitasawar katika mwili wako waweza kujivunia nacho, ambao hakuna mnyama hana kikubwa zaidi kukushinda wewe. Chochote kihisabu wewe, una nguvu? Huna nguvu. Kihisabu katika viumbe wenye nguvu, hata katika top 100 huko Angalia kina ndovu, kina simba, kina faru, kina tiga, kina ng'ombe, kina nyati. Kia katika nguvu za kimwili huko, hata katika wale bora 100. Kiurefu huko pia. Kijimai kama ule alinao katika baadhi ya khutba alina. Kisiji ule, kijuni ule. Ule humuingilia mkewe au hungilia mwanamke kwa siku mara 70. Kile kijuni kitoto kile kisiji. Sio kwa kisiji. Mara 70. Nani mwenye afya hiyo katika binadamu? Hata kama utaifanya ni fahali mno, ni mwanamume mno, mara 70 kwa siku. Kwa hivyo kila unapokwenda kutaka kujaribu kujipima nguvu zako, ikiwa ni kula, huyaweza kula sana, wako wengi walao shekh. Hata kwenda haja, kuna wendao haja kubwa zaidi kuliko wewe, kila sampuli yani. Lakini kitu peki yake ambacho kimekufanya wewe uwe bora katika ziumbe wote, kitu peke yake ambacho kimekufanya wewe hawa wote wenye nguvu Mwenyezi Mungu awasakhirishe kwenye mikono yako, wewe utawatumia. Kama ule alotokea akaenda akamuona kijana mtoto utukuzie fumo katika bara, utukuzie ngamia 200 300, huwatunga peke yake Sheikh. Subhanallah. Na ngamia wale wote mmoja hutosha kumuua ule kijana na kummalizia hisabu. Lakini angalia Mwenyezi Mungu namna alowasakhirisha wale wanyama wote wakamsikiza kijana ule, na wote wakawa wainga na wakipigwa msonyo kukimbia huku, wakipigiwa msonyo wakirudi huku, na akiwapekesha kama mkubwa wa serikali anavyopekesha watu, na hakuna bunduki, hakuna chochote. Ni nini kilichomfanya watawali wale? Ni nini? Akili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba tuko nayo. Kwa akili ile tuwatawali ziumbe wenye nguvu. Leo mwanadamu ameweza mpaka kumtukua ndovu na simba, kumtia kwenye mkono na kumswarifu vile anavyotaka kwa sababu ya akili. Kwa hivyo akili hii hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu hataki itumiwe vibaya hii akili, itiwe ulevi. Sababu wakati unapotia ulevi kwenye akili, waidestroy akili, waiondosha mahala pake ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Na ikisha kukosekana akili zitakuwa jamii za wanyama tena, hakuna tena ubinadamu. Hadi ya saba ambayo imetajwa katika hadithi, haikutajwa kwenye Qur'ani, ni haddu liwat, masala ya kufanya uliwati ni katika madhambi ambayo kwamba Uislamu imetukulia hatua kali sana. Mbali kwenye Qur'ani utaona yameshambuliwa mambo haya, hususan wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akikieleza kisa cha Nabii Allahi Lut. Shambulia sana. Wanazuoni kulingana na hadithi ukizifuatilia ziko tofauti katika kueleza hadi ya mtu mwenye kufanya liwati, sawa sawa mwenye kufanya au mwenye kufanywa. Kuna baadhi ya hadithi sema uqtulul fa'ila wal maf'ul, muweni anayefanya na anayefanya. Vipi auawe? Kuna khilafu. Kuna baadhi ya hadithi zanena watukuliwe wapandishwe mahala pa juu, jumba la juu refu au jabali refu, watoswe kutoka juu mpaka chini wafe. Ziko baadhi ya fatawa pia. Kuna baadhi ya riwaya zanena wala wapigwe upanga wakatwe kitwa. Kuna baadhi ya riwaya wanena Mwenyezi Mungu hakutoa ruhusa kutumia adhabu yake isipokuwa kwenye masala ya liwat. Hakuna kitu ambacho ukatazwa kukitumia kama adhabu ya moto. Makosa sana mtu kutumia adhabu ya moto. Hata wazazi mara nyingine wana tabia ya kuchoma choma vijana, makosa sana. Sababu adhabu ya moto ni adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna baadhi ya wazazi pengine kijana akifanya makosa, mtu anaweza kuchukua kisu sio akakitia motoni, takuchoma ulimi mpaka unene, pengine akamwambatisha Kisu cha moto au akamteketeza kwa kaa la moto. Makosa sana kutumia adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa vijana watoto. Na baadhi ya wazazi hawajali vitu kama hizi. Mtu huona amezaa aweza kuifanyia atakalo. La, kuna baadhi lao wamteketeza kijana, wamtia alama kwa kumteketeza, walipa dia. Lazima umlipe ule kijana pesa, faini, dia kama ya kuua. Urudi kwa kadhi akutilie kima. Na saa nyingine si dia ndogo unayolipa Sheikh, ni dhahabu. Lazima alipwe kijana. So ukamteketeza, ukamtia alama, yani ukamtia alama ya jeraha. Tusitoke kwenye mada. Uislamu umekataa kutumia adhabu ya moto, lakini kuna baadhi ya riwayat zanena kwamba mtu mwenye kufanya liwat apigwe moto, ateketezwe. Ndio Imam Khomeini katika Tahrirul Wasila anena kwake yeye aona ni yote matatu afanyiwe, sababu zimegongana hizi hadithi, asema kwa hivyo zikusanywe zote tatu, yani atoswe, akisikilia tini atindwe, apigwe moto. Yani zikusanywe zote hukumu tatu, za kumtosa, za kumpiga upanga, za kumpiga moto kwa pamoja, kwa sababu haya ni madhambi ambayo ni ya hatari, yabadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika hadi zilizoelezwa. Hadi ya nane ni hadi almusahaqa, kinyume cha liwati. Sihaqi ni ya wanawake kwa wanawake, liwati ni ya wanaume kwa wanaume. Hadu sihaqi upigwa mbati 100. Wanazuoni wanena kulingana na hadithi zilizokuya, wakishikwa wanawake ikathubutu kufanya kitendo hiki, basi apigwe kila mmoja mbati 100. Na wengine wametumia hii aya wanena, wallati yatina alfahisha min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu faamsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna almaut. Wamenena hii huzungumza mambo ya sihaq. Na wale wanawake ambao hufanya uchafu katika wake zenu, mkipata ushahidi wa watu wanne, basi wafungieni kwenye majumba mpaka wafe. Wengine wasema hadi ya sihaqi ni kufungiwa ndani ya nyumba, mwanamke asitoke tena maisha yake mpaka afe. Kuna baadhi wamestafidi na aya kama hii. La, baadhi ya ulamai wamechukua riwayat wanena watapigwa mbati 100. Katika hadi za Kiislamu ni haddul qiyada. Alqaud ni ile kwa ugawadi. Qiyada ni mtu ambaye anafanya kazi ya kukusanya watu wazini, au kukusanya watu wafanye liwati, au kukusanya watu wafanye sihaki. Yani almuhimu yeye anakuwa ni rasuli, ni tumi kati ya mwanamume na mwanamke, au kati ya mwanamume na mwanamume, au kati ya mwanamke na mwanamke, kuwaunganisha katika kitendo kichafu. Kama si kuwaunganisha katika kitendo cha neno. Waila hakuna amali bora kama amali ya kwenda mbio kuwafanya watu waoane. Bila shaka mtu akaingia kati akaenda mbio akasikizanisha watu wawili, mwanamume na mwanamke, mpaka akahakikisha kukaoanwa. Hakuna amali ambayo yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu kama hiyo. Wala si makosa mtu anasema sasa ule wengine wanambia hala mtumwa, wengine ni rafiki yako amkwambia bwana, mimi mwanamke fulani nimempenda, nataka kumuoa, wala jaribu kunena naye, sasa mimi ufanya gawadi wako. La, si ugawadi wala, bali ni kazi takatifu, ni kazi ya sharaf. Ukatoka ukaenda ukazungumza na mwanamke taban kwa lengo la kuwakusanya wafanye nini? Waoane. Si masala ya kuzini wala kuwakutanisha kwa nini? Kwa zina, kwa haramu. La, ukifanya kitendo kama hiki ni kitendo ambacho Mwenyezi Mungu atuambia, baadhi ya riwaya atuambia Mwenyezi Mungu wa malaika wakikufunika mbawa zao katika ule gulako unaokwenda mbio, ukiingia nyumba hii, ukitoka huku ukipeka salamu za huku, ukipeka huku, ukitoka kupeka salamu za huku, mpaka ukahakikisha mambo yakawa sawa, watu wakaoana.
Ama kuwakusanya watu kuwa wasita baina nisai warijal ili wafanye mambo maovu, awa hupigwa mbati 75 kulingana na riwaya. Kishikwa mtu fanya kazi hini atapigwa mbati 75. Hadi ya mwisho ya 10 ni hadu sahir, hadi ya mtu mwenye kufanya uganga, sababu Uislamu wakataa uganga, na ziko aya nyingi katika Qur'ani na hadithi nyingi zimetuambia wala yuflihu sahiru haithu ata, hawezi kufaulu mganga namna atakavyokuya. Na watu hukuuliza saa nyingine, lakini uganga uko? Na kama uko sasa, kwa nini Uislamu ukataze? Nataka kuwafahamisha kwamba Uislamu haukatazi zisizokuweko, Uislamu hukataza zilioko. Waila hauwezi kuya Uislamu unene usinwe tembo kisha iwe hakuna kitu hankuliwa tembo. Kwamba kuambiwa usinwe tembo ni dalili ya kuthibitisha kwamba liko nini? Liko tembo, kuna kitu hankuliwa tembo. Dalili ya kuambiwa usizini yatosha kukuthibitishia kwamba kuna kitu hankuliwa nini? Zina na kiko. Kwa hivyo na uganga uko, kwamba hakuna. Kisu pia kiko, lakini umeambiwa usiue, sio? Na uganga uko. Naam, uko sampuli gani? Zilioko ziko sampuli nyingi ndugu zangu. Zitu tunazozishiria tukanena ziko sampuli nyingi. Kuna zitu ziko kihakika, kuna na zitu ziko kiimagination peke yake, kimawazo tu. Sasa yao sisi hapa tuko msikitini sasa, yao waweza kushiria zilioko nzi ngapi? Tele, mimi niko mbele yako. Hizi mic ziko, kompyuta hii iko hapa, nyinyi muko, msikiti huu uko. Kisha mbali na hizi zilioko, wewe utanena kuna na nini? Kuna yu, kuna na nini? Kuko wapi yu? Tena hiyo yu, hiyo hoya majiwe, sakafu hiyo. Nietea yu, ile kitu unachokea mkuu wa yu wewe peke yake, ala giete iko wapi? Huwezi kupata yu wala tini isipokuwa uweke vitu zingine kwanza. Uweke mkono na hunu, kisha utanena mkono wangu mmoja uko yu mmoja, haondosha mikono yote miwili, kuna yu na tini? Hakuna. Kwa hivyo ni zitu ambazo kwamba zaundwa na mwanadamu. Taweka magari mawili barabarani, tena gari moja liko mbele, gari moja liko nyuma. Badala kuwa kuna gari ya TSS mathalan, kuna na gari ya Tawakal. Kisha utanena kuna na gari na moja liko mbele na moja liko nyuma. Mbele iko wapi na nyuma iko wapi? Lau si yale magari. Hizi ni vitu mwanadamu aziunda ki imagination ziko. Na uganga ni sampuli hiyo. Ndio utasikia wale waganga mara nyingi wakaenda kufanya uganga kwambia ikiwa hutoamini hauwi bwana, mpaka uwe na itikadi. Unajua maana yake mpaka uwe na itikadi nini? Yaani mpaka ukubali akili yako kukutezea mimi nikupangie haya mambo na uyaone. Utayaona. Ndio leo utasikia mtu akiwa hana itikadi uganga hauwi. Kwambia jamaa, kama huna itikadi uganga hauwi. Uko uganga na wateza na akili yako. Na akili ni hii akili ya mwanadamu shekhe, usione namna hii ni hukupangia mambo na yakakudhuru. Wewe alajiulize sasa yao pale maziarani yao sasa na usiku kuna tofauti gani kwa akili yako? Pale maziarani yao sasa na usiku kuna tofauti gani? Tofauti iliyoko sasa kuna yua, usiku kwa hakuna yua. Lakini halapita sasa yao kishapita na saa 7 ya usiku pale maziarani. Kisha iangalie nafsi yako hala. Utaona pale usiku wendao ukiwa shujaa mno, yani utapita utaikaza kisabuni simandia ya jamaa. Ukiulizwa kikutishacho nini? Yale yale makaburi ambayo yako mtana huyapita, usibabaike. Ukiyapita usiku utababaika. Saa nyingine ukalala wewe, ukiamka kitandani pengine umeangika kandu kwenye chango, katika ile kushtuka paa ukamuona amekuwa kama Mtu ukatoka mbio chumbani na pengine ndio kwa sababu kushikwa na wazimu. Kawa jamaa kwambia ile hali ya mshtuko ile kwa mwanadamu ndio ile waambiwa amepatwa hoyo. Yamepatwa kweli, huwa amepatwa, huwa ni mishipa fulani na misumari imetoka timing katika ile kubabaika. Kile kibabaiko, kutishika ni hatari kwa mwanadamu. Ndio ule mmoja alikwenda kuambiwa ndakazengee kaburi ya mtu Tongo ndo kuzika hirizi, si huyu amepoa zile silaha za uganga za mpira. Sasa alikuwa uve kitambi, akaenda akazengea kaburi paka kaipata ile kaburi ya mtu Tongo. Akafukua akafukua, ameambiwa afukue kadiri fulani atie hirizi kwenye ile kaburi. Sasa katika kumaliza kufukua, akitoma ule mtaimbo, alitoma kitambi chake, alikitoma kile kitambi kikakita kwenye ardhi. Sasa akafukia akafukia, sasa alipokuwa huinuka ataka kwenda, kila kiinuka kitambi huvutwa, kila kiinuka kitambi huvutwa. Akishtuka tena alitoambiwa, alikivua kitambi akaanda 100 mita na ni ule maiti imetoa mkono, umefanya nini? Imekiziwia kile kitambi. Hizi ni imagination tu. Kitaka lau alimakinika akazunguka kwa makini, angaliona ni mtaimbo ameukita kwenye kitambi chake. Lakini hatari iliyoko ni nini? Kwa nini Uislamu upige zita uganga? Kwa sababu ukitawaliwa na fikra za kiganga ni hatari katika maisha. Leo angalia, utakuta baadhi ya watu mpaka amekuwa akitoka asubuhi nguo ya kuvaa mpaka apige ramli, mpaka nguo kwanza apige ramli, kisha akitoka yo atoke kwa mlango wa magharibi au atoke kwa mlango wa mashariki. Duka yo atalifungua kwa saa. Ukiwa utakuwa kuona maisha yamedangana yote. Sasa imekuwa saa zote ndio ile Mwenyezi Mungu atuambia na fitna. Sasa ndio ile ma yufarriquna baina mar'i wa zawji, fitna. Wewe siku zote kwa mganga, bana mimi biashara zangu siku hizi haziendi uzuri, hazifanyi yao. Nakwambia kuna mtu mrefu mwembamba ni yao ndio kwendeme, hukupija ukufanya nini, ukiwa ukiziangalia zile sifa zote wewe pengine unaona mtu rafiki yako. Sasa utaona ni masala ya kuketi kuishi na dhana. Wewe sasa utakuwa uketi labda ni huu mlango mkabala wangu ndio hunipiga koko, biashara isifanye nini, isiendelee. Kumekuwa ni hisabu za kiganga na pengine kuna makosa ya kihakika mingi, kisha huwa hatuyaoni tena kwa sababu ya kutawaliwa na fikra za kinini, za kiganga. Wewe shekhe hufungui duka mapema ndio biashara yako ikafeli, wewe uendeme huzengea hirizi. Wewe shekhe hubalance baina ya pato na unachotumia, wewe duka lako haliwezi kukupa starehe hizo unazofanya. Wewe ukiusanya ukwayu unantee shekhe, ukusanye ukusanye, wataka na kusaga usiku, wataka na kadhaa, kisha urudi uko utoke kwa nganga, biashara ukuendea makosa. Yani utakuta kisha mwisho za jaribu kuwaziba watu makosa yao, hawataki kujisoma, tuwatumia ovyo, afanya israfu, hana budget katika maisha yake, kisha uketizie amepigwa koko, kuna mpigwa hiyao, ni husuda. Sineni kwamba hakuna vitu kama hizi. Bila shaka tutabaruku na Qur'ani, tuzungue maduka tusomee, lakini tusisahau kuangalia na sababu za kihakika. Mambo huenda kwa sababu katika hii dunia. Man iqtasada aghnahu Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia, mwenye kufanya economy, yani mwenye kuweka budget, Mungu humtajirisha. Kwa hiyo mimi mwisho wa mwezi hupata pesa zangu ni hizi, nitapanga vipi kutumia. Mimi naweza kuwa na dishi siwezi, mimi naweza kuwa na TV siwezi, mimi umeadia wakati wa kumiliki simu siwezi, naweza kutia kadi kila siku shilingi 250 siwezi. Watu wakaweza kupanga maisha yao, bila shaka tutajirika. Lakini leo tuangalie matumizi yetu hayendi na mapato yetu. Leo vijana za kike utawaona hufanya kazi madukani, ukimuuliza mtu ulipo senti ngapi, ni shilingi 3000. Keti kutoka asubuhi mpaka usiku dukani, huzanya nguo au huzanya CD ama ufanya nini. Mishahara yao ni hiyo. Pata mtu ulipo shilingi 3000 au shilingi 4000. Kijana ule utamuona utukuzie mobile kila siku huitia kadi. Na ukimwangalia kwao ni maskini. Na wazazi wao wamemtoa wamempeka pale ili at least apate kutara zake. Na tie kila siku kadi ya shilingi 100. Kadi hiyo hapigi simu kifo.
Wala haipigwi simu kuna dharura, itapigiwa simu mambo mvipi, kuulizana ubajo, kuzungumzwe usabasi kwenye simu. Ukiipigia hesabu kwa mwezi kila siku shilingi 100 ni shilingi ngapi kwa mwezi? Shilingi 3,000 ndio mshahara wake wote afanya pale dukani. Kisha utasikia huu mwanangu ito limwendeme, tataka huyo mzungu ito, hufanya kazi nyaka ngia nyaka toka, hatokei mbee, hupijwa kwa koko, hana koko ya mtana wala ya usiku. Ni masala yataka kufanywa nini? Kurekebishwa. Ndio Mwenyezi Mungu akakataza, anena haddu sahiri alqatl, hadi ya wenye kufanya uganga ni kuuawa katika Uislamu. Hivi ndivyo zinavyozungumza. Na kitu cha kusikitisha leo imekuwa uganga na Uislamu kama pata. Leo ukitaka kuiwa mahala penye waganga, mahala penye nani? Penye Waislamu. Pamoja na kwamba Uislamu wapiga zita kiasi kikubwa masala ya uganga. Hizi ni hadi 10 ambazo zimeelezwa adhabu zake. Tumebakisha masala ya ta'zirat. Niwaambia kuna hudud, kuna na ta'zirat. Hudud ni zile adhabu zinazotolewa kwa madhambi ambao sharia imeeleza kiwango cha adhabu, sampuli ya adhabu. Hakuatiwa kadhi. Kizini mbati 80 mathalan au mbati 100. Akifanya kadhaa ni kadhaa. Kadhi yeye ni kutunda aya au hadithi kutabikisha tu. Hana mala pa kuzengea amfanye nini wala amfanye nini. Na haya nimewambia ni madhambi 10 nimeyataja. Ama ta'zirat, tumenena ta'zirat ni adabu. Mahakama za Kiislamu zimepewa nafasi baadhi ya madhambi hazikuambiwa zifanye nini, ameatiwa kadhi. Taban nikinena ameatiwa kadhi, tukiwa tunazungumza katika dola ya Kiislamu, haimaanishi mambo kila mmoja ahukumie kwa maoni yake. Na hapa ndipo tutarudi katika moya nafasi ya bunge ya kuweka sharia. Tulizungumza kwamba bunge katika Uislamu halina maana kwa sababu Uislamu sharia yake iko tayari. Kwa hivyo halina kazi ya kuweka sharia. Naam, kuna nafasi nilinena Uislamu umeatawazi ambao bunge laweza kujaza nafasi kama hii chini ya uongozi wa wanazuoni. Moya ni hili. Kama hizi ta'zirat, bunge laweza kuketi likapanga adhabu ili kukatekelezwa kwa msuko mmoja, isiwe koti ya Amu mathalan hutoa adhabu sampuli yake, ya Mombasa hutoa adhabu sampuli yake, ili kuwe na wahdatun nasaq, yapangwe yale makosa ambayo hayakutaywa. Nakwambia mimi yaliotajwa ni nini? Zina, kujepa, liwati, sihaki, nini, haya yote yashatajwa. Yale ambayo hayakutaywa, mathalan mtu amempiga kofi mwendani wake, mtu amemtukana mtu, ataadhibiwa nini? Hakutayo kwenye Qur'ani. Qur'ani mwambia yu'azzar, yani hutiwa adabu. Adabu gani? Sema kadhi ndio atabaini. Hapa ndio bunge litaketi au wanazuoni ya Kiislamu, baraza la wanazuoni liketi lipange hizi hududi ambazo zitafanywa. Taban tukirudi na hawana lazima kufuata jambo fulani. Tusome mathalan mwanachuoni mmoja wa Kishia azungumza nini kwenye ta'zirat na mwanachuoni mmoja wa Kisuni, kama kukufungulia tu hizi zitu ziko vipi. Tukianza na Al-Allama Al-Hulli katika maulamai wa Kishia, katika kitabu chake akiita At-Tahrir, anena wa huwa at-ta'zir, yani yakunu bidharbi, yaweza kupigwa ziboko, pango pige ziboko zitano, walhabsi au kufungwa. Na hapa ndipo nitakuya na mada ya kesho, jela yaingia wapi katika Uislamu na iko jela ama hakuna? Walhabsi, na kufungwa, wataubikh, ama kujereshwa tu. Madhambi matoto aweza kuinuliwa mtu mathalan siku ya Juma, watu tena msikitini, simamishwa, huyo amefanya makosa kadhaa, watu wakamzuma, kisha shika ndio zako, akajereshwa. Pia ni moya katika adabu. Min ghairi qat'in wala jarhin, lakini asikatwe kiungo wala asijuruhiwe. Huyo ni mwanachuoni wa Kishia. Tukenda kwa kitabu maarufu cha Kisunni Alfiqhu ala almadhahib alarba cha Aljaziri, mmoja katika wanazuoni wa Kimisri, amnukuu Ibn al-Qayyim, anena wabil jumla fa inna at-ta'zira babun wasi', Mambo ya ta'ziri ni mlango mpana. Yumkinu lilhakim an yaqdhiya bihi, ni kadhi aweza kuhukumu yeye mwenyewe vile atakavyokuona. Allati lam yadha ash-shari likulli al-jaraim allati lam yadha ash-shari laha had, kama makosa ambayo sharia haikubaini hadi zake. Lakini anena ala an yadha al-uqubata al-munasiba, lakini aweke adhabu ya kunasibiana likulli bia, kwa kila mazingira, wa likulli jarima, na kwa kila kosa, min sijnin, kama jela, au dharbin, ama kupijwa, au nafyin, au kutolewa kwenye mwi wake mtu siku kadhaa kisha akarudishwa, au taubikhin, au kujereshwa, au ghairi dhalika. Kwa hivyo ni mlango mpana kama anavyotuambia Ibnul Qayyim al-Jauzi, na una zipenge zingi, lakini nitakuonesha Mtume alivyoutumia mlango huu kwa mwongozo wa Qur'an. Kuna baadhi ya makosa masahaba walikuwa wakifanya ambayo hayakusikilia hadi ya kupigwa hadi wakapoa adhabu. Mfano, tawapa mifano miwili. Soma siku zote sisi kiswa cha wale kiko kwenye Riyadhu Salihina, wale watu watatu waliokimbia zitani. Kirimaiua habari hii. Kuna wale masahaba watatu waliaga zita za Tabuk maarufu. Utakisoma kwa urefu kiswa hiki utakipata katika Riyadhu Salihina ya Imam Nawawi. Na watu wenyewe watatu kulingana na vitabu za tarikhi zimeeleza ni Ka'b ibn Malik, Marara ibn Rabi', Hilal ibn Umayya. Awaliaga wakanena si tuna udhuru na nini na nini, kumbe hawana udhuru. Mtume akataka pigana jihadi, akirudi mbingu ikamjulisha, wahyi ukateremka kwamba hao jamaa hawakuwa wa kweli. Mtume akatoa tahzir. Tahzir aliotoa Mtume, walipigiwa marufuku watu kunena nao hawa. Basi ndio adhabu ile nini, hakuna mtu kunena nao mpaka iteremke aya ikakutoa ruhusa watu wanene nao mwinzima. Hakuna kunena, hata salamu hajibiwi, hata hawapigiwi salamu, wakipiga salamu hawajibiwi, mpaka wake zao wakawa hawaneni na wao. Simande wao wenyewe walitamani ardhi ipasuke waingie ndani. Kawa mwisho wakimkabili, wakaenda msikitini, wakikabilia mtu, Mtume huzungua uso, alikuwa hawaangalii. Mwenyezi Mungu akateremsha ile aya akanena, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alayhimul ardu bima rahubat. Mwenyezi Mungu amewatubia wale watu watatu waliowata kwenda zitani mpaka ardhi ilipokuwa dhiki, pamoja na kwamba ardhi mpana, lakini walitamani waigure hii ardhi wasiketi tena. Hatta dhaqat alayhim al-ardu bima rahubat wa dhaqat alayhim anfusahum, mpaka nafsi zao pia wakaziona ni nzito kuzitukua, yani zimekuwa mzito na wao. Wadhannu alla malja'a min Allah illa ilayhi, na wakaamini mwisho kwamba hakuna mategemezi isipokuwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma taba alaihim, kisha Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akawatubia, liyatubu, ili wapate kutubia. Inna Allaha huwa tawwabu arrahim. Ndio siku hiyo wakenda wakapoa bishara kwamba haya sasa mmetubiwa, zungumzani na watu. Watu wakaanza kuzungumza nao. Angalia ile community ya Kiislamu mwanzo ilivyokuwa, Sheikh. Wake zao hawakunena na wao, Sheikh, mpaka walikiingia majumbani zao, majumbani wao wanawake wakiwakimbia. Watu wafuata amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sisi leo tunateka na watu wangapi watu wafanyao maasia? Hao wamekimbia kwenye zita. Ile kulikataa dhambi. Aradhi bifi'li qaumin kadakhili fihim. Wakati unapoliona dhambi lafanywa, kosa lafanywa, ukalinyamalia, ukaliridhia, wewe umo ndani. Kwa sababu kuna watu wawili katika kulifanya dhambi. Kuna anaolifanya dhambi, kuna na anaobariki lile dhambi liendelee. Na ndio utakuta community yetu yaanguka kwa sababu ya kuchana mato. Hapa tumeketwa yua haswa sisi watu fulani ni maadui kwa vijana zetu. Wakijulikana kwamba hawa watu ni mashetani, lakini wakitukuliwa watu wa kawaida kwenye community na wakipoa mbee na kwenye kila yambo waendesha mbee, yani kama kwamba hawafanyi lolote katika hii jamii yani.
Kwa nini? Twashajiisha yale madhambi. Lakini angalia watu wameaga. Sisi tuna udhuru bana ya Rasulullah, hiyo hatuwezi kwenda kwenye jihadi. Qur'ani ikateremka wahi kwamba Mtume la, hao warongo, hawana udhuru, wametoa udhuru za kama mtu ameaga kwenda chuoni hawezi, kumbe hana chochote, miti ya kitwa ya. Ikateremka Qur'ani ikawa kashifu. Na baada ya kuwa kashifu Qur'ani ikawalazimisha Mtume akanena hakuna ruhusa ya raia wowote wa dola mzima kuzungumza na watu hao watatu, mpaka wake zao wakawaepuka. Hii ni katika sampuli ya nini? Ya ta'zir. Hapa utakuta Mtume hakutumia mbati, sawa, wala hakuua, ametumia adhabu ya nini? Maneno tu. Hakuna shekhe, wewe ukawapitapo mtu hataki kunena na wewe, wafikiri ndiki zitoto za kuishi. Ndio ule Kaabu baada ya kupata ile bishara ya kwamba la mumeze kusamehewa, alitukua kishali chake akamtuza ule aliyokwenda kumpa habari, kisha mwenyewe ndo akatunga yale mashairi yake maarufu yo yaitwa Banat suadu faqalbi alyawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu wama suadu albayni idh ghadat illa ghadid at-tarf lam yukhda makhulu la adri haifa'u muqbilatan ajza'un mudbiratan, mpaka mwisho akatunga mashairi yake mengi, ndio zawadi alompekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia raia wa dola wanapoadhibiwa, wanapo react. Huyo amepigiwa marufuku na Mtume, watu wasinene naye. Alipokuja kupata habari kwamba umetubiwa, alitoka na nyimbo amsifu nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyimbo zake ameanza kumsifu mwanamke. Waarabu wanao sampuli hii, huanza na mashairi, anena Suadi amekuwa mbali na nini, akaya mpaka akaanza kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kupata bishara kama ile. Hii ni sampuli. Katika kisa kingine cha mwisho nimalize taazirati alizotumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kesho tuingie kwenye mambo ya majela. Ni kisa cha Thalaba. Afwan. Thalaba alikuwa ni mtu maskini, aitwa Thalaba ibn Hatib. Huyu siku zote akaenda msikitini, umwambia, alikuwa na tabia Mtume, naombea na miungu. Kila kiingia msikitini kimwona Mtume, anambia ya Rasulullah, niombea na mimi Mungu. Mtume anamwambia nikuombee nini? Nataka mali. Mtume akimwambia tosheka na ulicho nacho, amwambia nitaka mali ya Rasulullah. Mtume akamwambia qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tutiquhu, kichache unachoweza kutekeleza shukurani zake ni bora kuliko kingi ambacho huwezi kukiangata. Akamwambia ya Rasulullah, niombea Mungu. Mtume akamwombea siku hiyo, akamwambia muomba ya Rabbi mpe mali asiokuwa na hesabu. Dua ikatakabaliwa, dua ya Mtume. Siku si siku kuna ibnu ammi yake akafa bwana, na ule ibnu ammi yake alikuwa ni tajiri sana na hana warithi isipokuwa yeye, mali yote akayarithie, mali mingi sana. Mali yalipokuwa mingi, ikaja sasa msimu wa zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa siku za zaka, una watu wake huitwa jubatu zakat, wakusanyaji zaka. Huwa akiwakusanya akiwapa listi, haya wewe utakwenda kwa fulani kwa fulani kwa fulani, nenda kantukulie, na wewe nenda kwa fulani kantukulie, muzikusanye muziete hapa. Kapekewa huyu bwana. Huyu bwana akenda akiulizwa masala ya zaka, na mimi sitoi zaka. Asitosheke kwamba hatoi zaka, akaonena na mimi haya mambo ya zaka nayaona kwenye Uislamu, haya mambo hayamo haya. Akatoa neno akinena azakatu ukhtul jizya. So, mimi Muislamu, mimi naishi katika dola ya Kiislamu, natozwa zaka za nini? Yani mimi ulipa kodi, yani mimi ni Mkristo naishi katika dola ya Kiislamu. Akautoa lugha hizi sasa. Kwa nini? Ndio Mtume sallallahu alayhi wa sallam akarudi akapoa habari hini, ikateremka aya kana wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Katika wao kuna wale waliomwahidi Mwenyezi Mungu akinena Mungu akitupa fadhila zake basi tutatoa sadaka nyingi, na lanakunanna mina salihin, na tutakuwa katika watu wema. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, lakini walipopoa fadhila za Mwenyezi Mungu wakawa mabakhili. Watawallau, na wakapanyongo, wa hum mu'ridun. Faaqabahum nifaqan, natija yake mali yale yakawa ni unafiki, fi qulubihim, katika nyoyo zao, ila yaumi Yalqawnahu bima akhlafu Allaha ma wa'aduhu bima kanu yakdhibun, mpaka mwisho wa aya. Taipata hii katika aya 75 mpaka 78 katika suratu At-Tauba. Huyu ni mmoja ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoa adhabu watu wasimshughulikie tena wala wasiamiliane naye, baada ya kuombewa na dua na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati umenimalizikia na alhamdulillah nimemaliza hii mada. Inshallah kesho tutamaliza kifungu cha majela, kisha tuangalie mada nyingine. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.